Hizi ni habari za saa kutoka Kilanga TV. Madangulo ya Kinondoni yamebomolewa na baadhi ya wauza utupu wamekamatwa na wengine watokomea na UTI zao kusipojulikana. Tupate habari kamili kwa ripota wetu Yombo. Mimi mwenyewe ndo nilifuata hizo habari. Hapa nipo maeneo ya Kinondoni, hali si shwari. Watu waliokuwa wakieneza UTI wamekamatwa na wengine kukimbia kusipojulikana, ila defender ipo full tank. Hebu tusikilize kwanza maoni ya watu kuhusu hichi kilichotokea. Tuanze na twende kwa kaka pale.
Mimi naona walikuwa wanatusaidia sana. Kama mimi hapa nilikuwa nikitoka kazini, sina mke, napita hapa.
Ina maana ulikuwa ukitoka kazini unapitia UTI kidogo, unaenda nyumbani. Na kwa nini hujaoa mpaka sasa hivi? Aya, sawa, kuoa ni maamuzi, hujui kutongoza. Kwa hiyo unafurahia dada zako wanavyojiuza eti wengine silika la mama yako, wewe unafurahi tu wanavyopoza injini kwa uji. Injini zilishafeli ujanani huko, badala waje wapoze na maji, wanapoza kwa umalaya, na wewe unafurahi tu. Hebu toka hapa nitafute mtu mwingine wa kuhoji. Sasa hapa anayejielewa nani? Ngoja niende kwa ule dada. Habari za saizi?
Salama mwandishi wa habari.
Vipi mtazamo wako kuhusu hili tukio?
Mimi ningeomba serikali iangalie upande wa pili kuhusu hili swala, kwa sababu ubakaji ulipungua hapa mtaani, na hisi ni kwa sababu ya hawa hawa haswa.
Hebu sikieni dilipu ya kwinini. Wewe ndo kati ya wale waliotoroka eti? Wewe ungekamatwa ungesema mengi wewe, mpaka unajua wanaobaka mtaani unaona kabisa wamepungua. Wewe na ulivyochangamka kama uhalisho wa maharage ya kuchacha. Wewe naye ni malaya vile vile kama wale waliokimbia.
Kwani si umetaka maelezo kwa upande wangu?
Nimetaka kujua maelezo ndio, sijakwambia utetee umalaya na shepu yako kama weipa. Umbo baya kama umechongwa, na ndio maana uliumbwa hujakamilika. Ungekamilika ungekuwa na mimba 60. Ndio maana ukaumbwa kwa mfano wa panga boy. Hebu toka bwana.
Yombo, usitukane, kipindi kinauka baadaye hicho.
Unasubiri nawe kuzima kamera. Unanitumbulia tu macho kafundi saka poteza mshale wa sekunde kwenye majani. Eti kipindi kinaruka kwa ndege kwa ungo. Usinichanganye na hebu zima tuondoke.
Audio Jungle.
Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sikukaa sana, niliondoka maana ningezua balaa, mimi ndo ningekamatwa. Tukutane jioni tena kwenye habari za saa.